Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلاة وسلاما متلازمين إلى قيام الساعة. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi wa Rajab, mmoja katika miezi minne mitukufu. Katika miezi 12, miezi minne ni mitukufu. Katika Suratu Tauba sura 9 aya ya 36, Allah anasema inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi aliyeiumba Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi 12 hii kuna miezi mitukufu. Qala Abu Umar Abul Qasim Mahmud ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khuwairizmi rahimahullah, thalathatun sardun Dhul-Qa'da au Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja au Dhul-Hajja wa Muharram, wa wahidun fardun Rajab. Wa qala ba'd al-mufassirin mutataliyat ay mutatabi'at, miezi minne mitukufu ambao ni mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Mwezi mmoja upo peke yake ambao ndio huu Rajab. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kudhulumu katika miezi hii mitukufu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi, kufanya maasi. Kudhulumu nafsi, kwenda na yale anayo yakataza Mwenyezi Mungu ukayafanya wewe ukayafanya. Kayakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe ukayafanya. Salio katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Dhulqa'da mfungo pili, na mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu, na mwezi wa Muharram mfungo nne, salio la thawabu ni kubwa sana, lakini salio la dhambi ni kubwa sana. MB unapata ofa. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu wenzangu, huu ni mwezi wa Rajab. Fatanafasu fi shahri Rajab fi madha? Fi istithmar fi turuq alkhair. Shindaneni Waislamu katika mwezi huu wa Rajab katika kuwekeza katika mambo ya kheri. Tuwekeze sana ndugu zangu katika imani. Matukio ya historia ambayo yametokea katika mwezi huu kwa muhtasari sana. Ukienda katika Qur'an sura ya 16 aya ya kwanza, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhana, subhana. Qala Talha ibn Ubaid Ahad al-mubashirin bil janna al-fayyad radiyallahu anhu, ya Rasul Allah, ma ma'na subhanallah? Qala sallallahu alayhi wasallam, tanzihu Allah an kulli naqs. Subhana Allah katika Quran sura hii ya 16 tunaelezwa tukio kwa ufupi sana katika aya moja katika mwezi huu wa Rajab. Kauli za wanachuoni wengi sana. Ukienda katika kitabu cha kawaida Ar-Rahiqul Maktum ya Safiyur Rahman Mubarak Furi Al-Hindi, ana kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Maktum, ameleta kauli za wanachuoni pale, akaweka kauli ya Ibn Hazm, Ibn Jawz rahimahullah. Wengi wanasema ni katika mwezi wa Rajab. Katika mwezi wa Rajab Rasulullah alisafirishwa na Allah baada ya kuwa tayari kapewa utume katika mwaka wa 10 wa kupewa utume, akawa amempeleka Falastini au Palestina katika usiku mmoja. Riwaya ya kwanza alimkuta katika Hijri Ismail, ambapo ndipo pale ukitazama katika kingamuzi cha mzee Bakharesa cha Azam, Allahu yahfadhu min kulli su wa yubarik lahu fi amwali. Ukitazama pale kuna kijiukuta kidogo, ile inaitwa ni Hijri Ismail. Rasulullah alikutwa pale na Jibril. Faharakani rajulun birijlihi, akanistua mtu mmoja kwa mguu wake. Mtume alipoamka kushtuka, ndio akaona viumbe ambao hajapata kuwaona, akafanyia operation, kisha wakaanza safari. Operation ya kwanza Rasulullah yupo katika bari ya Bani Saad, Halima Saadia. Hii ni operation ya kwanza. Ya pili amekuja kufanyiwa hii. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote duniani, mtaalamu wa aina yoyote, akajitapa na status kubwa sana kwamba operation ya kwanza kufanyika duniani ni wao. Utawaamini ukiwa mshamba katika dini yako, lakini kama si mshamba huwezi kuwaamini. Hii nasema mimi. Na kwa nini Waislamu tumekuwa mazwazwa? Watu wa Kigoma wanasema mmekuwa mabwege, because mmeiacha dini yenu, mmeacha historia ya dini yenu, mtaburuzwa nyinyi mpaka kiyama. Mimi hawaniburuzi sana. Utaishia shekhe mkali huyu, ana mawaidha makali, gaidi, sio gaidi, kaidi. Kwa hiyo Rasulullah amefanyiwa operation ya kwanza, yupo katika badi ya Bani Saad. Operation ya pili ni hii alipokuwa anakwenda Isra. Mtume ameondoka. Riwaya ya pili alikutwa na hawa malaika katika nyumba ya Ummu Hani ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib. Jina lake hasa ni Fakhita. Fakhita. Ili jina ukimpa mtoto wako wa kike jina zuri na jina la mwanamke mwema, watamwita Fakhita. Wache Waarabu wenyewe waite vizuri, si tubakie na kina Mwajuma si vijui. Ukiingia katika msikiti wa Makka, simama kwenye Al-Kaaba, in your right, mita 120 kuna nguzo imeandikwa Fakhita Ummu Hani. Kwa hiyo Rasulullah akaanza safari pale, wamekwenda mpaka Palestina. Walipofika Palestina pale, nini kilichotokea ndugu zangu? Kilichotokea pale, anasema farabatu alburaqa, nikamfunga buraq fi marbat alladhi yarbituha alanbiya, pahala ambapo mitume walipokuwa wakiwafunga buraq. Ile sehemu iko Palestina ndugu zangu, ipo Palestina, ipo katika jirani na Masjid al-Aqsa. Rasulullah alimfunga buraq kama wapi? Kama hapo barabara ya Livingstone. Akaja hapa akawakuta mitume, akawaswalisha mitume, na pahala alipowaswalisha mitume ile sehemu ipo, ipo, ipo. Acha kufungwa kamba na waandishi wa habari, nyote wa shamba. Mimi nimefika 2 times, mara mbili.
Waarabu wanasema marratain, watu wa Kigoma wanasema nimefika mara hee, nimefika mimi sio mshamba, nimeona. Mtafungwa kamba nyinyi na media, sio mimi. Alhamdulillah, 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 aliyemjalia baba yangu akasilimu, akaitwa Ahmad, na mimi akaniita jina la babu yake Mtume Hashim. Wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Rejea katika sherehe ya Barzanji, utakwenda kukuta ubeti wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi wa rijalu makkata musnituna ijaf. Aliposwalisha pale anasema fadakhaltu almasjida, nikaingia msikitini, fasallaitu fihi rak'atayn, nikasali rakaa mbili. Na pale ndani ya ule msikiti mimi nimeingia nimesali rakaa mbili. Mara ya kwanza nimekaa siku 5, mara ya mwisho mwaka juzi kabla ya kutokea vita hii ya Gaza. Mpaka kwenye mihrabu Zakaria nimefika na nimesali, huzuiliwi na mtu. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Ile sehemu ipo, mihrabu Zakaria ipo na wanasali watu, na wallahi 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 huzuiliwi. Akikwambia mtu unazuiliwa, huyo hajapanda hata ndege. Mimi nimekwenda. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewasalisha mitume kama kwenye friji ile pale, akaletwa na Jibril, wakasimama kama hapa nilipo, wakajisimama juu ya sahara, juu ya jiwe kubwa, wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Swali ambalo wanachuoni wanajiuliza, kwa nini Rasulullah Jibril asimwachie wakarukia kule kule kwenda mbinguni? Kwa nini wawe ni hapa? Wanasema pale ndiyo mkabala na mlango wa kwanza katika milango ya mbingu. Wakaondoka. Sasa wakati wanaruka na lile jiwe, rangi yake ni kama mimbari hii mimbari ya mtoro. Wakati wanaruka lile jiwe nalo liling'oka, likang'oka pale lilipo mpaka limefika saizi ya hapa kwenye feni. Qala ahlul ilm rahimahumullah, farakazaha Jibril biqadamihi, Jibril akalipiga kwa mguu hivi, akamwambia innaka lam tuda, hujaitwa wewe. Usiende kwenye ukumbi bila kuwa na kadi, hata kama unajulikana mjini, kuwa mstaarabu. Nenda ulipoalikwa, usipoalikwa usiende, si tabia ya uungwana. Na Jibril alipofika mbingu ya kwanza, fastaftah, akabisha hodi. Pamoja na kuwa ndiyo kiongozi mkubwa, malaika mkubwa, anajulikana, hakutaka kutumia umashuhuri wake kwamba yeye ni nani. Mimi na leo wewe tu, wewe tu. Ukishakuwa ni shekhe, una al-usulu thalatha na nahwu al-wadhih, unataka watu wote wakujue. Who are you my friend? Huo ni ushamba. Kuwa mutawadhi wa kawaida sana, mpaka watu wajulisha kwamba huyu jamaa ni shekhe amesoma. Kuwa mtu wa kawaida, usipende kupanda panda sana, usipende kupanda panda sana. Fastaftaha, akabisha hodi, akaambia man maana, ni nani? Akaambia Jibril, ni mimi Jibril. Akajitaja jina. Na ni adabu unapokwenda nyumbani kwa mtu, bisha hodi. Hodi, wewe ni nani? Unaniuliza jina, wewe hujasikia sauti? Hapana, tuache mazoea. Jibril alitaja jina, wewe usitaje jina, wewe ni nani? Si nyangarakata tu. Akabisha hodi, akaulizwa wewe ni nani? Akasema mimi Jibril. Waman maaka, upo na nani? Akamwambia Muhammad, nipo na Muhammad sallallahu alaihi. Akaulizwa awaqad ursilta, umetumwa umlete huko? Akamwambia naam. Fastuftiha lahu, akafunguliwa mlango. Amekwenda mbingu ya kwanza akamkuta Adam, amekwenda mpaka mbingu ya sita ya saba, mpaka akaenda katika Sidratul Muntaha, na ndipo ilipofaradhishwa sala tano. Ndugu zangu katika imani, kwa muhtasari hapa si pahala pake.
Lakini katika moja ya matukio katika mwezi huu wa Rajab, huu ndio mwezi ambao Salahuddin Al-Ayyubi rahimahullah alikomboa Masjidul Aqsa mara ya pili baada ya kukombolewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, matukio mengi yametokea katika mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao una fadhila kubwa sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, katika matukio ya kihistoria katika mwezi huu wa Rajab, mwezi kama huu wa Rajab mwaka wa 9 ilitokea vita katika mji wa Tabuk, sio Tabuk, Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari kupitia vyanzo vyake vya kiusalama kwamba Warum ambao ndio hawa wazungu, Warum ndio hawa wazungu, hawa wazungu ndugu zangu, uadui dhidi ya Uislamu hawajauanza leo. Tunawapenda, tunawamaindi sana, lakini sikilizeni Qur'ani inakwambieni, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wazungu, wao hawakupendeni. Huyo ni Allah, sio mimi Rusaganya, a'udhu billah, huyo ni Allah. Mnawamaindi sana mpaka wengine wanapenda aitwe mzungu. Ukiitwa mzungu we ni nani? Mnafahamu wazungu wengi wanatembea na mavi. Mnafahamu wazungu wengi hawapigi mswaki. Mnafahamu wazungu wanatembea na mkojo. Ni washamba tu. Wazungu ni washamba. Na katika watu ambao ni wahovyo ni wazungu, ni washenzi. Mwaka 1945 katika mji wa San Francisco inaanzishwa UN, Umoja wa Mataifa. San Francisco ilikuwa na mapapai wengi wanaliwa wao kwa wao. Mwezi Oktoba, chukua hiyo. Na mpaka leo bado wazungu, imefikia wazungu wa kike hawana waume, anamchukua mbwa ndiye anakuwa anampiga piga kidogo, na nyinyi ndio mnaowapenda. Sasa Rasulullah akapata habari kwamba wanakuja kuushambulia mji wa Madina, wakina Herakli wanakuja kuupiga mji wa Madina na kumuua Rasulullah. Na wakati wa mwaka wa 9 mwezi wa Rajab, mavuno yalikuwa makame sana, hali imebana sana, mzunguko wa biashara ni mzito sana. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatangaza pepo, akawaambia man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeandaa jeshi zito pepo namchukulia dhamana, nampa pepo. Vikasimama vidume. Abubakari hakuongea, akatoka akaingia nyumbani kwake, kwa sababu msikiti 4000. Mtume akamwambia, ya Abubakar, ewe Abubakar, madha tarakta fi baitika, umeacha nini nyumbani? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake. Mimi na wewe tumefanya nini Uislamu? Akatoa mali yake, kazi ya Allah iende. Mnauona ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimewekwa alama katika nguzo, haddu masjidi Rasulillah, ukomo wa mwisho wa msikiti wa Mtume wa asili. Ndugu zangu, mnapokwenda Maka na Madina, maeneo ya historia kama hamyajui, waulizeni wanaojua, acheni ushamba. Manake siku zote mshamba anakuwa mbishi. Washamba ni wabishi sana. Hivi nikikwambieni airport hii ya Tanzania Big up serikali ya Tanzania. Allah wahifadhi kwa kile mlichokifanya kwa kuzingatia imani yetu sisi. Airport mpya hii wamejenga musalla, kwa lugha ya mkoloni prayer room, chumba cha kuswalia wamejengewa Waislamu, na mna misala mle ndani, yamewekwa mabomba manne au matatu ya kusali, ya kutawadhia wanamume, na kwa kina mama vile vile. Mnataka nini? Kwa hiyo aliyopo pale airport ya Dar es Salaam JK Julius Nyerere, kama hasali ni yeye kama yeye Muislamu, lakini serikali imeshaondoa dhima. Jazahumullahu khair, Allah walipe kila khair serikali. Mtu anaweza kusema sio kweli, Sheikh kapewa mzigo. Mzigo gani? Nyanya madodoki. Sijapewa mzigo wala mkigo. Mimi sina chawa wala sina vikundi wala sina mikutano ya matawi. Mimi ninatembea mimi kama mimi, na simaindi kula. Mimi nikinywa chai na andazi imetosha. Si mtu wa kula, si mtu wa kupenda vikao. Ndivyo nilivyojiweka. Ukiniuliza kwa nini, na mimi nitakuuliza kwa nini. Pamejengwa pale, lakini kwa mtu ambaye ni mbishi, hata kama ingekuwa inawezekana wanatupa ruhusa, naambia twende wawili watatu, chukueni video, unachukua wote cameraman, twendeni pale. Mnaiona sehemu ya kutawadhia, sawa. Mnaiona sehemu ya kuswalia, sawa. Na pahala mnapoweka viatu, na wamewekwa vijana sehemu ya kuswalia pale. Mnapokuwa mnatawadha, vijana wanaangalia viatu. Maanake misikiti yetu hii hatari kwa viatu. Na ndio maana viatu mpaka vitu vya kawaida, siku zote huwa nawaambia Waislamu, unapokuja na kitu chako msikitini, swali nacho. Masahaba hawapo, washakufa, tumebakia sisi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza vile, nini kilichotokea? Akatokea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akaenda nyumbani pale alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama waliposimama wale pale sehemu ya kutawadhiwa wanasubiri. Umar akatoka akaja kama hapa Madrasatu Muhammad rahimahullah, kuna nyumba yake. Leo kesho nakupeni, acheni ushamba. Mi Madina naijua, mtoto wa Madina, nimesoma Madina miaka 4, naijua Madina. Wakati ni mwanafunzi nilikuwa natembea, si unajua wanafunzi mambo yao, naijua Madina. Ndio maana navijua vichochoo na maeneo ambayo si rahisi mtu mwingine kupeleka, mimi nitakupeleka Muha. Umar akatembea akaenda nyumbani kwake. Ukiingia pale kuna mlango unaitwa Babu Umar ibn al-Khattab. Kwa nini ni Babu Umar? Palikuwa pana nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Umar akachukua nyumba yake, amwambia ya Rasulullah, chukua hiyo, fanyia kazi ya Allah. Nyie mpo wapi? Akatokea Uthman ibn Affan akasema, ya Rasulullah, mimi binafsi yangu katika vita hii ya Tabuk, alayya mi'atai ba'ir, mimi natoa ngamia 200 biahlasiha wa aktabiha fi sabilillah, kila kinachopatikana katika vita hii natoa mimi ngamia 200, nimesami trela 200. Bwana mkubwa anatoa kwa ajili ya Allah. Wewe hata bajaji umeshatoa, boda boda. Angalia ni kazi ya Mwenyezi Mungu inakwendaje. Wakatokea wakina mama, wakina mama wakaja, walimwaga vibangili zao zote, wakaenda wakamwaga pale. Akaja Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad, hii ndio jina alipewa na Mtume, Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia Rasulullah anazungumza habari ya dini kwamba lazima patolewe, anachukua mzigo anamwaga. Uthman akaongeza ngamia 300 na farasi 50. Ametoa ngamia 500, farasi 50.
Akaja na dinari 1000 akampa Rasulullah. Mtume analia kwa furaha, anasema ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman amemalizana na Allah kwa haya aliyoyafanya leo. Ndugu zangu katika imani, ile ardhi ya msikiti ameinunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ukienda Madina, mlango namba 333, nenda mlango 330, nenda mlango 320, gate, tembea mita 300 Shamalia kwa Kiingereza, kwa Kiarabu wanasema kuna hoteli inaitwa Wakfu Uthman. Kidume kile kilinunua ardhi kikampa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hadha fi sabilillahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitumia ile ardhi, ikabakia na masahaba wakawa wanaijua na Uthmani mwenyewe anajua. Alipofariki Rasulullah, Abu Bakar ni khalifa, ikabakia. Alipofariki Abu Bakar, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ikabakia. Alipopigwa kisu Umar ibn Khattab na mtu kutoka Furs ambaye ni Irani leo, yupo katika salatu al-fajr, akampiga kisu, ardhi imebakia. Ikawa wakati wa Hussein, wakati wa Hassan, kwa miezi 6 ardhi imebaki. Wakafanya sulhu na Muawiya, ardhi imebaki mpaka leo. Serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, wamejenga hoteli. Ile hoteli chini ina frame nadhani zaidi ya 20 au 15. Halafu pesa yote inayopatikana pale inakwenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Bwana mkubwa huyo anakula bata. Mimi na wewe tumefanya nini? Nenda Qiblatain. Ukiwa Qiblatain, upande wa kibla ya mwanzo ambapo hivi sasa kumewekwa flyover, nimerudi tarehe 1 mwezi huu. Tembea mita 1500 au mita 2000, kuna kijiji kinaitwa Ummu Shajara. Ummu Shajara. Kuna kisima pale kinaitwa Bi'ru Ruma. Kile kisima kilikuwa cha Yahudi, alikuwa anawatesa sana Waislamu. Kina maji matamu, si ya chumvi. Sasa wakati Waislamu wanahamia Madina, waliokuwa wanaishi maeneo yale walikuwa wanapata dhiki sana ya maji. Mtume akasema, man ishtara bi'ra Ruma admanu lahu aljanna, wa fi riwaya dhamintu lahu aljanna, wa fi riwaya falahu aljanna. Atakayenunua kisima cha huyu Ruma kwa ajili ya Allah, namchukulia dhamana ya pepo. Mara ya tatu bwana mkubwa huyo akaambia, ya Ruma, ewe Ruma, thamini, nitajie thamani, bikam tabii, unauza kiasi gani? Hakujua anazungumza na kidume chenye hela. Kama vile kuna Waislamu hapa wenye hela ndani ya nchi hii, unaweza ukamtajia hela, anaona kama vile unamtajia hela ya kunywa chai Kariakoo kwa mamalishe. Akamtajia Uthman dinar 25,000. Hakumjua Uthman, kidume kikachomoa mzigo hapo akampa Rasulullah. Anatoka na machozi, akarudia tena, ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Leo Uthman hana anachodhuriana na Allah. Kisima kile Mtume akamuuliza, ya Uthman, ewe Uthman, liman hadhihi albir, hiki kisima ni cha nani? Akamwambia, lillah, nampa Allah, walirasulihi, na mtume wake, walilmu'minin walilmuslimin, wa Ruma yashrabu minha, na Ruma atakunywa hapa. Kauza naye anakunywa pale pale. Maana ukishauza nyumba Kariakoo, nenda Vigwaza, usibakie hapa mjini, unangoja nini? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hawa ni watu wema. Sasa ile vita sasa ya Tabuk, ndugu zangu, kijiografia, kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778, mnakwenda kwa reale 520, karibuni dola 150. Manake mpaka narudi juzi nimeacha dola 100, reale 370. Yaani unakwenda kwa 300,000 Tabuk, zaidi ya Kigoma, mbali.
Mtume akaandaa jeshi la masahaba 30, 30,000. Wale Warumu walikuwa 100,000. Wakaondoka siku ya Alhamis. Mtume mara nyingi akipenda kusafiri anapenda asafiri siku ya Alhamis, lakini isije kuwa ugomvi wa Uislamu. Mtu akisafiri ya Jumatatu, Jumanne, huyo anakwenda kinyume na sunna. Msigombane Waislamu, inafika pahala mnagombana, mnawekana vidole mpaka kuna mtu anajiona yeye ndio wa peponi, wenzake wote ni wa motoni. Ukidai kuwaingiza wenzako motoni na wenzako ukawaingiza peponi unaowapenda, umechukua sifa ya Mungu. Wakaanza safari. Brigadia wa kikosi Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, na mwingine Saad bin Hudhair katika Aus, na katika Khazraj alikuwa Abu Dujana. Vidume hivyo. Ndugu zangu katika imani, Madina hivi sasa mpaka nimesimama hapa, mitaa mingi ya Madina hivi sasa ni majina ya masahaba, majina ya masahaba. Wakawa wameondoka, wametumia wiki 3 njiani. Warumu walipowasikia, walipofika pale, Mtume amekaa Tabuku siku 20. Walipoliona lile jeshi, Warumi ni 100,000, 30,000 masahaba, alafu wanajiamini, wanajua pepo, yani anataka afe aende peponi. Wazungu wenyewe waliingia mitini, wakasepa, wakanywea. Mtume akabakia pale. Kwa taarifa yenu, pale alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallama pamejengwa msikiti mweupe mweupe kama msikiti wa Qiblatain na msikiti wa Quba na msikiti wa Ijumaa. Pamejengwa msikiti. Na ile sehemu ambapo Mtume alikwenda akawa anawavizia, ile sehemu kuna ukuta umewekwa pale, kuna geti kama jekundu jekundu. Tabuk. Sasa haya ni matukio yametokea katika mwezi wa huu wa Rajab. Masahaba walitoa mali zao kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumetoa mali zetu vipi? Mwaka jana Ramadhani iliyopita kuna ligi Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Ramadhani Cup. Waislamu, Ramadhani Cup ikitoka Ramadhani usishangae inayokuja ikawa Aljumaa Cup, itakuja Adhuhuri Cup, itakuja Dhulhijja Cup, na usishangae akachaguliwa sahaba yoyote ikaitwa jina la sahaba Cup. Waislamu ambao mlihusika na upuuzi huu, mimi nakwambia nishikeni adabu from now. Hela mnazo, hatuwadai hela zenu na sijaja kuwaomba, lakini kuyatumia majina matukufu Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ukaiweka katika cup, mnakwenda kupigana rafu, mnapigana ngwala. Please shikeni adabu. Nawaambieni watoto wa Kariakoo, nyie si ndio Makuraishi? Makuraishi walipoleta upuuzi, nini kilichofanyika? Mungu aliwaleta wengine wakawa watukufu kuliko wao. Please, times please. Ni hatari, mambo ya ajabu. Waislamu wenzangu, badilikeni, badilikeni. Waislamu wanaamka asubuhi wamevaa vibukta, asubuhi wanafanya mazoezi, wanataka afya, wasiugue, wasife. Huo ubwege tu, utakufa. Na mazoezi yenyewe siku hizi mnafanyishwa, mnacheza bongo flavor na hip hop, tena mnaimba singeli, wanaume mnakata singeli viuno. Asalala aka Muhammad. Mtoto wa kiume anafanya mazoezi, anakata kiuno, nyuma kuna dem, mbele kuna dem, wote wameloa huko chini. Nyie vipi? Nayazungumza haya from my heart, toka moyoni mwangu. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab. Naomba Allah awe shahidi. Tunakwenda uchaguzi mkuu. Tunakwenda uchaguzi mkuu. Waislamu, Popote pale mnaponisikia Tanzania nzima, amani. Kiongozi yoyote wa siasa akikwambia tuingie barabarani, mwambie nenda wewe na mkeo na wanao, mi siendi kule jiwe mwanangu. Msigeuze kwa mabwege. Sizungumzi haya, mi sina chama. Ibilisi mwenyewe anajua sina chama, Ibilisi mwenyewe. Na Ibilisi mwenyewe anajua sina chochote nilichopewa, Allah shahidi. Lakini kwa sababu ya amani ya nchi yangu. Kwa nini? Hadithi Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakaye amka pale nyumbani kwake pana amani, pana amani, na ana afya ya mwili angalau kidogo, na anacho chakula hata alkasusi, hela ya kununua alkasusi anayo. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, kama vile amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Waislamu wenzangu, kapige kura. Hutaki kupiga kura, hiari yako, demokrasia yako, lakini usifanye fujo, usivunje duka la mtu, usiharibu mali ya mtu, usisababishe amani ikapotea, ni hatari. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, hamjui thamani ya Tanzania. Amani, amani, amani. Na ndio maana Mtume aliizungumza wakati huo, UN hawapo. Alizungumza Mtume kuhusu amani, thamani ya amani. Mtume alizungumza. Waarabu wanasema kathratul misas yufqidu al-ihsas. Chukua hiyo. Kukishikashika kitu kila wakati unashindwa kujua thamani yake. Waarabu wanasema asiha tajun ala ruusi asiha la yaarifuna qimataha illa almarda. Afya, afya ni taji la ufalme, liko kichwani kwa wenye afya. Hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Watanzania mnauza chips mpaka mnakesha Kariakoo, sababu ya nini? Amani. Watanzania pale Magomeni na kwenda kusali salatul fajr, tangu wameanza saa 12 jioni wanafanya biashara ya chips kutafuta riziki zao mpaka narudi salatul fajr mwisho leo, ni sababu ya amani. Na wengine wamefungua vijiduka vidogo wanapata riziki, sababu ya nini? Amani. Allah Allah amani, Allah Allah amani. Allah awe shahidi. Allah atupe afya njema katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi yoyote wa siasa wa chama chochote atakayekuwa ni sababu ya Watanzania kupigana na kugombana na kukimbia nchi yao, Allah ashughulike naye. Watanzania tubakie salama. Wanasiasa wanaitwa gonga gonga, anytime ukitaka anakupa bure, ni watu wa kutoa tu. Hii nakwambieni, wanafanya vurugu, wanakimbia Ulaya, wanakwenda kubebwa, wanaliwa kule na wanalishwa kule. Afu wewe na mimi tumesimama kwenye foleni, tuna kibakuli tunasubiri muogo, mkate. Kuweni na akili wa Tanzania. Hii inazungumza, alizungumza Mtume, sio mimi. Nimeizungumza hii hadithi kwa makusudi. Umenikasirikia, hukunikasirikia, my friend, hainisaidii chochote. Nazungumza kama unahisi kwamba huyu kwa nini anajizungumza vitu, anajiamini nini? Kwanza Allah, alafu mimi mtu wa Kigoma. Nakueleza mapema, sikupigi mkwala, mimi mtu wa Kigoma. Ukitaka kuja kunihoji kwa nini, my friend, please jiandae. Atakayeamua ugomvi huu Allah anajua kitachotokea. Sitaki mbambamba, sitaki gegege. Tuheshimiane, nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu. Mtume alishazungumza amani, Mtume alishazungumza amani. Mwishoni, watoto wa Kitanzania, acheni ulevi, mnapiga sungura, acheni tishu, mirungi. Watoto wa Kariakoo, acheni mirungi. Mwaka jana watu wanachelewa kuswali tarawih, wapo kwenye majlisi za mirungi. Mirungi ni haramu. Ugoro, ugoro, unamkuta sharobaro, shavu limevimba hapa, utadhani kapigwa nduki. Ugoro, mnaharibu meno.
Allah uwe shahidi kwa haya ndio yasema. Umpe afya njema rais wetu, umuhifadhi na kila mabaya na umuhifadhi na kila mazito. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, tunaomba nchi yetu tulinde, tunaomba amani katika nchi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله وعلي رضي الله عنه وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.